Na tusonge mbele mtazamaji. Rais wa Venezuela Nicolas Maduro na mkewe Cilia Flores waliokamatwa hatimaye walitua nchini Marekani usiku kuamkia Jumapili wakiwa chini ya ulinzi mkali wa maafisa wa vitengo mbalimbali vya usalama ikiwemo kile cha kupambana na dawa za kulevya cha DEA. Ian Keitani anaangazia mchakato mzima wa kukamatwa na kufikishwa Marekani mahakamani kwa Maduro na mkewe pamoja na tetesi kwamba Rais wa Marekani Donald Trump kukiuka kanuni za kimataifa kwa kuidhinisha operesheni hiyo huko Venezuela.
Rais Nicolas Maduro wa Venezuela aliyepata umaarufu kwa kuwa mwandani wa karibu wa rais wa zamani Hugo Chavez kabla ya kuchaguliwa kama rais kwenye uchaguzi tata wa mwaka 2013 pamoja na mkewe Cilia Flores, Jumamosi usiku walitua kwenye uwanja wa ndege wa kambi ya kijeshi ya Stewart jijini New York kabla ya kuzuiliwa kwenye kituo maalum chini ya ulinzi mkali eneo la Brooklyn. Licha ya kukamatwa kwake, maswali yameibuliwa kuhusiana na uhalali wa kukamatwa kwake na iwapo Marekani ilikiuka kanuni za kimataifa. Marafiki wa karibu wa Maduro, hasa marais wa mataifa ya kusini mwa Amerika, wamekashifu vikali kukamatwa kwa Maduro, huku baadhi ya viongozi barani Uropa wakimpongeza Rais Trump kwa uamuzi wa kumkamata Maduro. Kulingana na mwanasheria mkuu wa Marekani Pam Bondi, Maduro na mkewe wanatuhumiwa na kujihusisha na ulanguzi wa madawa ya kulevya, kumiliki silaha hatari na kutishia usalama wa Marekani. Licha ya tuhuma hizo, Profesa Kagwanja anasisitiza kuwa hatua ya kumkamata Rais Maduro na mkewe ilichangiwa na uwepo wa mafuta nchini Venezuela.
The reason why the United States went to Venezuela is to prevent China and Russia from tapping into the oil resources of Venezuela. Full stop. There is nothing else. It is also an attempt by Donald Trump, because he is facing impeachment at home, to divert attention of the Americans. The United States has proven that it is not about democracy. It is not about the rule of law. It is not about international order. It is about American raw interests. It's about Trump's power to be the strong man in the Western Hemisphere.
Lakini je, matukio hayo ya kuamkia Jumamosi utawababaisha marais wa mataifa ambayo yameonekana kutofautiana na Marekani na Rais Trump sio tu barani Afrika bali pia Ulayani?
Nobody is now safe. Lula da Silva in Brazil is no longer safe. The president of Argentina is not safe. Here in Africa, nobody is safe. With that kind of midnight abduction of presidents elected by the people, however controversial it might be, has pushed the world back to Stone Age.
Rais Maduro sasa anaungana na viongozi wengine waliokamatwa Marekani, akiwemo aliyekuwa kiongozi wa Panama Manuel Noriega na aliyekuwa rais wa Iraq Saddam Hussein. Ian Keitani, KTN, Nairobi.